Kutokana na kutoridhisha kwa matokeo ya darasa la 4 pamoja na darasa la 6 katika baadhi ya skuli za msingi katika halmashauri ya wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja, mkurugenzi msaidizi elimu halmashauri ya wilaya hiyo Bisomoe Said Musa amewataka walimu wakuu wa skuli hizo kuweka mikakati kuhakikisha kiwango cha elimu kinapanda maradufu kwa mwaka huu 2020. Akizungumza na KTV TZ Online kuhusu swala la ushirikiano mdogo wa wazazi na walimu, amesema jambo hili ni kikwazo kinachosababisha wanafunzi wengi kufeli mitihani na kuwataka wazazi kutoa ushirikiano kwa walimu na kutoa ushauri kwa halmashauri kuhakikisha zinatoa ushirikiano na kutatua changamoto mbalimbali za walimu na wanafunzi.
Wizara ya Elimu inashughulika zaidi katika masuala ya sera, mipango na miongozo. Kwa hiyo kama wizara wao watushushie miongozo iliyo imara, panapo kasoro manake warekebishe. Lakini na kwa upande wa halmashauri manake tushirikiane katika kutatua changamoto zinazowakwaza walimu na wanafunzi ili kuona elimu inafanikiwa. Lakini kama na sisi viongozi wa halmashauri manake tukawafuatilie kwa karibu walimu wetu, tusiishie ofisini, manake tufike huko maskulini ili kuona changamoto na kuzitafutia ufumbuzi wake. Lakini na walimu wakuu wao ni wasimamizi, kwa hiyo wakasimamie vyema majukumu yao. Tuondoshe muhali kwa umoja wetu. Kama mwalimu hakuja manake tuwe kuna sababu maridhawa. Kama mgonjwa manake hatua zifuatwe, siwe mwalimu hahudhurii skuli kikawaida, lakini kahudhuria muda anaotumia si sahihi, manake yeye mwalimu mkuu ndo wa kumuona awali. Lakini na wazazi nao waone kwamba si kwamba yuko skuli tu, bali anataka kusimamiwa na kufuatiliwa kwa karibu. Suala la elimu ni suala la utatu, linahitaji ushirikiano wa mzazi, mwalimu, lakini na utayari wa mwanafunzi mwenyewe. Sote kwa pamoja tukishirikiana, basi hakika maendeleo ya elimu yatapatikana katika wilaya yetu, lakini na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nitoe wito kwa kila mdau wa elimu kuona kwamba anahakikisha kwamba maendeleo ya elimu katika eneo lake kuanzia ngazi ya shehia lakini mpaka taifa anatekeleza wajibu wake.
Nilipata kuzungumza na walimu wa skuli mbalimbali za wilaya ya Kati na kueleza hali ya matokeo ya sasa ukilinganisha na mwaka uliopita katika skuli zao na kutaja changamoto mbalimbali bila kusahau mikakati iliyopo kuhakikisha ufaulu unapanda.
Na 19 2020 kwa upande wa skuli yangu, safari hii imeniangukia kwa bahati mbaya. Sikubahatika kutoa mwanafunzi hata mmoja wa mchipuo, lakini kwa huko nyuma nilikuwa nikitoa watatu, wanne, wawili. Lakini hii ni changamoto kutokana pia nitasema imechangiwa na wazazi. Kwa safari hii wazazi walikuwa katika madarasa yale ya sita walikuwa ni wagumu kupita kiasi. Hata ukiwaita kwenye vikao hawaji, au kama watakuja basi utawapa yale malengo mliyopanga hawayafanyii kazi. Tutataka kuweka kambi, wazazi wanakuwa hawa.
Mimi mwenyewe nimetoa mwanafunzi mmoja. Kwa hiyo kwa upande wangu nahisi kwamba matokeo sio mazuri kwa sababu sio malengo. Malengo kwamba angalau upasishe wanafunzi wasiopungua 10, basi utajisifia kwamba hapa nimepasisha wanafunzi wengi kutokana na jiografia yetu, kwa sababu unajua tunakumbana changamoto nyingi za kutokufaulisha vizuri wanafunzi. Changamoto ya kwanza, ushirikiano mdogo wa wazazi. Najua wazazi wengi wanachoamini wao, hasa huku kwetu shamba au katika sehemu yangu, nazungumzia katika skuli yangu. Saa nyingine wanapoita wazazi katika kuwashajihisha kuhusiana na swala la usimamizi wa wanafunzi au wa watoto wao kwamba waweze kuwasimamia katika masomo yao ili waweze kufaulu madarasa hayo ya mchipuo, basi tayari nishakumbana na wazazi anakuambia mimi hata mwanafunzi wangu sitaki hasa kupasi mchipuo. Mimi nataka mtoto wangu abaki hapa hapa kwa sababu huyu mtoto angali mdogo, akija kipasi kwenda mjini huko itakuwa usumbufu magari.
Tuloligundua ni tatizo, wanafunzi wamefikia kiwango cha kupasi kwenda darasa la form 1, lakini uwezo wa kupata maksi za juu za kwenda michipuo hizo wamezikosa. Sasa tumeamua wazazi hivi sasa hivi waanze kuwa na kambi za nyumbani au waweze kuwahimiza watoto wao watumie muda mkubwa kwa kusoma majumbani, sio kutumia muda wao mkubwa kwa kutazama TV, kwa kutazama michezo mingine. Hilo litakuwa litatuharibia sisi skuli. Na wazazi baadhi yao, sio wote, wameanza kushirikiana na sisi na wameanza kutuelewa.
Tisho vinafanyika katika skuli inayokuwepo na vijana wangu. Wakati mwingine watoto huwa wanachagawa au kukosa mwelekeo kiasi ambacho ndio kinachonifanya niwaondoshe hao wanafunzi. Lakini na motisha ambayo tunakuwa tunaitoa, tumeandaa pale utaratibu wa wanafunzi ambao wanafaulu Basi huwa tunawachukua pale kuwapeleka Tanzania bara kutembea kiasi siku mbili tatu, kubadilisha mazingira, hali ambayo ilileta changamoto nzuri na mwelekeo, hasa mwaka jana baada ya wanafunzi wane kuandaliwa safari ya kwenda bara. Kwa hivyo wengine waliongeza jitihada na ilifikia 7. Kwa hiyo tunatarajia mwakani pengine tutakuwa na 15 au hata 20.
Tulikuwa tumejipanga vizuri sana kuhusu kupasisha, lakini tumepata matatizo kidogo kutokana na wazee. Nasomesha wanafunzi kuanzia nasari pale mpaka kuingia form 2, lakini kuna wazee wanajitokeza. Tukipata wale wanafunzi mabesti huja wakawahamisha wakifika darasa la 4 na la 5. Wakisha kuwaona hawa wana mwelekeo wa michipuo, ambalo jambo hili limejitokeza mwaka jana hii 2020, kutoka matokeo tu wanafunzi walopasi vizuri darasa la 4 wale washawahamisha, wamewapeleka Mchangani sijui wapi, kwa sababu wana mwelekeo wa kupasi michipuo. Wakati huku nyuma sie tushapasisha michipuo, tena tunapasisha vizuri tu michipuo.
Mwaka jana nahisi nilipata wanafunzi walikuwa wako katika hali si kubwa sana si ndogo, lakini kidogo imeridhisha na nimefikia. Ya kwamba ameniambia nimedrop, lakini bado najiendelea kujisifu kwamba siku drop, bado niko juu. Mikakati iko mingi sana ambayo tangu Januari ilipo, kabla hajaanza kutoka matokeo, tulikaa na wazazi na kamati, na hivi ninavyokuambia tayari sisi tushaanzisha masomo ya ziada kwa skuli tangu tarehe mosi mwezi wa pili. Tayari tuko kwenye ziada zetu za wanafunzi, ambapo tukitoka kipindi cha kutoka wanafunzi tunakaa nao tena saa 1:30, na Ijumaa, Jumamosi, Jumapili wanafunzi wanatoka, wakirudi saa 10 kuna masomo mpaka saa 12 kwa ajili ya zidi kuwafunza zaidi kupata ile nafasi kuirejesha zaidi.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.